Ganaz Media tuko kukuleteni matokeo kati ya Arsenal na Liverpool, mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Emirates, na kama tunavyoelewa umetoka suluhu ya mabao 2-2. Tutachambua mambo mengi katika mchezo huo. Tutachambua takwimu za mchezo na kuangalia, je, draw ile, suluhu ile ilistahiki au kuna timu ilizidi timu nyingine. Vile vile tutaangalia marefari wa PGMOL, tumewachoka kwa kuharibu michezo. Mbali na hilo, tutachambua magoli ya mchezo kwa pamoja na mimi mpaka mwisho. Jina langu naitwa Mani Mohamed. Vile vile subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuziona video zetu kwa urahisi. Kama kawaida yetu, tutaanza na takwimu za mchezo. Mchezo ulikuwa balanced kiasi fulani. Kuna mambo ambayo Arsenal imefanya vizuri kuliko Liverpool na mengine Liverpool imefanya vizuri kuliko Arsenal. Tukianza na shuti, timu zote mbili zilikuwa na mashuti 9, ambapo Liverpool ilikuwa na 4 on target, wakati Arsenal mashuti yaliyolenga yalikuwa ni 3 tu. Timu zote mbili zilitengeneza nafasi kubwa za magoli 2, lakini vile vile walilingana katika kucheza rafu. Timu zote mbili zilicheza rafu 14. Katika aerial duel, Arsenal ilifanya vizuri zaidi kwa kushinda duel 18 dhidi ya 11 za Liverpool. Hilo ni la kueleweka kutokana na vimo vya wachezaji wa Arsenal, wengi miongoni mwao wanavuka futi 6. Ukiangalia takwimu hizo utakuta mechi imebalance sana. Kwa upande wa XG, Arsenal imegenerate XG kubwa kidogo 0.92 na dhidi ya ile ya Liverpool ambayo ni 0.81 hivi. Kwa hiyo utakuta kwamba hakuna mapishano makubwa sana baina ya takwimu za timu. Lakini katika suala la individual performance kuna wachezaji watatu tu kila upande ambao wamefanya vizuri zaidi. Tukitoa man of the match kwa kutumia performance score, basi Declan Rice atakuwa ni man of the match ambaye alikuwa na 7.8 kwa mujibu wa SofaScore, akifuatiwa na Virgil van Dijk kwa upande wa Liverpool ambaye alikuwa na 7.7. Alafu Mohamed Salah naye pia alikuwa na 7.7 na Bukayo Ayoyinka Temedayo Saka Starboy alikuwa na 7.5. Darwin Nunez na Thomas Partey wote walikuwa na 7.2. Thomas Partey wengi hawakutegemea kwamba atafanya vizuri kwa vile alikuwa anamwangalia winga matata akicheza katika nafasi ambayo si nafasi yake kwa kawaida, lakini Partey ameweza kumzuia kabisa kabisa Luis Diaz. Luis Diaz alifanikiwa kumpita Partey mara moja tu kwa muda wote aliokuwa uwanjani. Hatimaye alitolewa uwanjani baada ya kuonekana kwamba alikuwa hafanyi kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa. Kwa hiyo kudos to Thomas Partey. Wengi hasa kati ya miongoni mwa Arsenal fans hawakupendelea Partey acheze nambari 2 au beki wa kulia, kwa vile wengi wanaamini Partey hawezi kucheza nafasi hiyo kwa ufanisi mzuri, lakini katika mechi ya jana ilikuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hao ndio big performers katika mchezo. Kitimu Arsenal imescore 6.89 dhidi ya Liverpool ambayo imescore 6.84. Kwa hiyo Arsenal iko juu kidogo sana kwa 0.05 hivi. Ndio maana nikasema mchezo kitakwimu umebalance sana kama ambavyo ilivyokuwa matokeo ya mchezo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu na takwimu zinadhihirisha kwamba ile ilikuwa inastahiki kuwa mechi inayotoka ile ilikuwa inastahiki kuwa mechi ambayo imeishia na suluhu. Hili baada ya matokeo hayo, Liverpool imefikisha alama 22 dhidi ya alama 18 za Arsenal. Kwa hiyo Arsenal anashikilia nafasi ya tatu na Liverpool nafasi ya pili, pointi moja tu kutoka kwa league leaders Manchester City, huku Arsenal ikidrift pointi 5 kutoka kwa league leaders. Hizo ndizo takwimu za mchezo na tunadhani kwamba mchezo ulikuwa umebalance sana. Sasa tuzungumzie magoli. Goli la kwanza lilifungwa dakika ya 9, mfungaji alikuwa ni Starboy Bukayo Saka. Alipokea pasi ya goli kutoka kwa Benjamin White, Benny Blanco, ambapo alipiga mpira mrefu sana na ukaanguka mbele ya Bukayo Saka, huku akiwa anafukuzana na beki wa kushoto wa Liverpool Robertson. Walikuwa wako sawa kabisa, lakini Saka aliweza kufika kwenye mpira mwanzo na akakata ndani na kumpiga tobo na akapiga near post.
Kipa hakuwa na chance ya kuokoa mpira ule, aliunyanyua kidogo juu. Kwa hiyo ilikuwa ni goli zuri sana ambalo liliamsha mchezo dakika ya 9. Dakika 9 tu baadaye, yani dakika 18, Liverpool ilipata kona iliyopigwa na Trent Alexander-Arnold na kumfikia Luis Diaz ambaye alitoka nyuma ya Kai Havertz na kwenda mbele yake na kupiga mpira ule kichwa cha kudokoa, ambapo kiliunyanyua mpira ule na kuingia ndani. Goli lilifungwa na Captain Virgil van Dijk ambaye alipiga kichwa kiasi cha mita 1.5 au mita 2 hivi kutoka kwenye mlango. Liverpool iliendelea kupigania kusawazisha kwa sababu dakika ya 43 kabla ya half time, Mikel Merino alipiga mpira wa kichwa baada ya mpira wa adhabu uliopigwa na Declan Rice. Kwa hiyo Declan Rice naye anapata assist moja katika mchezo. Ilikuwa inatokea upande wa kulia mwa uwanja ambapo alipiga outswinger na ikamkuta Mikel Merino. Mpira ule ulionekana kama kwamba, au goli lile lilionekana kama kwamba kuna offside, lakini mistari ya VAR ilipochorwa ilionekana kwamba captain wa timu hiyo ndio alikuwa anavunja, Virgil van Dijk ndio alikuwa anavunja offside. Liverpool walidima na waliweza kutawala mchezo kiasi kidogo sana, yani katika kipindi cha pili. Dakika 81 baada ya mabeki wawili wa Arsenal kutolewa kutokana na majeraha, yani Jurrien Timber na pamoja na Gabriel Magalhaes, Arsenal ilionekana kukatika kidogo kwa vile two defenders ambao wali replace Timber na Magalhaes walikuwa ni hasa hasa beki wa kushoto alikuwa inexperienced defender ambaye ni Myles Lewis-Skelly. Skelly alio overlap na Salah akafungua upande wa kushoto. Skelly hakuweza kusense danger. Alipokuwa anarudi alikuwa anarudi so casual, yani taratibu sana, lakini ile ilisababisha defense ya Arsenal kukatika, kwani Salah alifungua wide. Mpira ulipopigwa Salah ali criss cross pamoja na Darwin Nunez, ambapo yeye aliingia ndani na Nunez akaenda kwenye mpira na defender wa katikati Kivyo akajikuta yuko baina na baina, yani hayuko na Salah hayuko na Nunez, akiwa katikati, akajaribu kuuzuia mpira ule kabla haujaingia bila mafanikio na kujikuta yuko nyuma ya wote wawili. Nunez alikata mpira ndani na Salah katika umaliziaji kama tunavyomjua ana ufanisi mkubwa sana, na hivyo kuandika bao la kusawazisha. Kwa mara nyingine tena marefari wameruin mchezo. Kulikuwa kuna matokeo manne makubwa sana ambayo yalihitaji ushupavu, uamuzi wa kishupavu na uwe sahihi. Lakini katika matukio manne hayo, matatu marefari walikwenda mchomo, au refari hasa. Kwanza ni tukio la penalty. Konate alimwangusha Martinelli ndani ya box, lakini kulikuwa kuna mambo mawili ambayo yangesababisha kuwa ni vigumu sana kuitoa penalty ile. Ya kwanza, Konate aliugusa mpira na kabla ya Martinelli kufunga mpira ulimgonga kwenye mkono. Kwa hiyo tunadhani kwamba uamuzi ule ulikuwa sahihi kabisa kutoa penalty. Lakini tukio lililofuatia hapo ni lile Kai Havertz na Virgil van Dijk. Virgil van Dijk kwa makusudi kabisa amemkanyaga au amejaribu kumkanyaga Kai Havertz mara mbili, sio mara moja, mara mbili bila ya mpira. Refari aliliona tukio hilo na tukio lile na kumwangalia Virgil van Dijk kama kwamba anampa ujumbe kwamba nimeona unachokifanya, lakini hakuchukua uamuzi wote. Sheria za soka zinasema kwamba unapojaribu kumkanyaga mchezaji mwenzako kwa makusudi hali ya kuwa hakuna mpira unaochezwa ni violent conduct. Kwa nini hapakutolewa kadi yoyote? Hatuwezi kujua, lakini hayo ndiyo maajabu ya marefari wa PGMOL, marefari wa Premier League. Katika tukio hilo hilo, wakati fauli imeshaamuliwa, Luis Diaz aliupiga mpira away from the area, mbali na eneo la tukio la adhabu. Kwa hiyo kitendo kile tumeambiwa mwanzo wa msimu huu, hasa pale Declan Rice alipopewa kadi ya manjano ya pili na kufuatiwa na nyekundu baada ya kuudokoa mpira katika mechi dhidi ya Brighton. Tukaambiwa kwamba marefari wamepewa agizo wawe serious sana katika suala la kupiga mpira kutoka kwenye eneo la adhabu ikiwa ni kitendo cha kupoteza muda. Lakini refari ameliona tukio lile, wachezaji wa Arsenal wakamuuliza ni vipi unaliachia, lakini hakutoa uamuzi wowote, hakutoa kadi kama ambavyo walidai watakuwa wanafanya msimu huu. Kwa hiyo hizi sheria zinaonekana kuwa applied seriously, zinaonekana kuwa applied kwenye baadhi ya timu na baadhi ya timu hazihusiki na sheria hizi. Ni vipi ligi itachezeshwa katika mfumo kama huu? Lakini kubwa kuliko yote ni tukio la dakika ya 89 ambapo Kiwior aliruka juu kucheza mpira kwa kichwa. Refari alikuwa karibu kabisa na tukio lile na hakupiga firimbi, zilipita kama sekunde chache kabla yeye kupiga firimbi. Ni wazi kwamba ameliona na hakuamua kwamba ile ni rafu. Alipoona Arsenal wanaelekea kufunga ndipo alipopiga firimbi. Na kweli mpira ule ulishia wavuni. Wachezaji wa Liverpool na wa Arsenal wote hawakujua kwamba ile ilikuwa ni rafu na firimbi imepigwa. Wote waliendelea kucheza, waliendelea na mchezo. Wachambuaji wa BBC Sports kwenye Match of the Day wote watatu walikubaliana kwamba hakukuwa na foul kwenye tukio lile. Sasa kwa nini refari amepiga firimbi? Hayo ndiyo maajabu ya marefa wa PGMOL. Tumechoka kuzungumza maamuzi mabovu yanayofanywa na marefari ya PGMOL. Mpaka lini tutakuwa tunazungumza hii? Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawaamini kwenye suala la conspiracy theories kwamba kuna mipango ya chini chini katika maamuzi. Lakini sasa hivi naanza kupata mashaka kwamba haya mambo yanatokea mfululizo. Ni kweli hawa marefari hawana uwezo wa kuchezesha mchezo kwa usahihi kiasi hichi, kwamba kila wiki kuna maamuzi ya mabovu. Kwenye mechi ya Manchester United kuna uamuzi mbovu kabisa wa kutoa penalty ambapo West Ham United wamepewa penalty. Ni wazi kwamba ile haikuwa penalty. Sasa mpaka lini mchezo huu? Kwa nini tumeangalia AFCON, maamuzi yalikuwa yanatolewa kwa usahihi kabisa bila ya kupoteza muda. Tunaangalia michezo ya Champions League, mechi za Champions League na UEFA, mashindano mengine ya UEFA, marefari wako mahiri kabisa. Lakini kwenye Premier League marefa wa PGMOL wanaonekana kuwa na matatizo. Kwa hiyo hilo pia tulidhamiria kulizungumza. Sasa kuna madai mawili. Dai la kwanza limetolewa na mchezaji wa zamani wa Liverpool ambaye sasa hivi ni pundit wa Sky Sports, mtangazaji wa Sky Sports, Jamie Carragher. Yeye anadai kwamba Arsenal inageuka timu ya Mourinho sasa, akimaanisha kwamba wanacheza sana defensive. Ni jambo la ajabu sana. Ball possession ilikuwa 45-55. Timu zote mbili zimeshambulia, zimecreate two chances, two great chances. Arsenal ilikuwa ina touches nyingi zaidi ya Liverpool ndani ya box la Liverpool kuliko Liverpool ilivyokuwa na touches kwenye box la Arsenal. Vipi timu ambayo ina defend? Hawa mapandit wanatazama mpira vipi? Yaani unategemea mtu ambaye anaheshimiwa kama Jamie Carragher, amecheza Premier League miaka kadhaa, amecheza timu ya taifa, ni mtangazaji mkubwa, alafu anazungumza vitu ambavyo havina mashiko kabisa. Ukiangalia takwimu, sisi tulioangalia mpira tunakubali kwamba kipindi cha pili Liverpool wameshambulia zaidi kuliko Arsenal, lakini kusema kwamba Arsenal kwa sababu style ya Mourinho inavyojulikana ni kupark bus, kusema kwamba Arsenal walikuwa na park bus ni kichekesho, kwa sababu baada ya kurudishwa goli Arsenal ilifanya substitution kujaribu kushinda walipoingiza Ethan Nwaneri na Gabriel Jesus. Ni wazi Arsenal walikuwa wana dhamira ya kutafuta ushindi. Sasa na hawakupark basi, mchezo ulikuwa unachezwa. Ukiangalia field tilt ile, Arsenal wameizidi Liverpool kwenye field tilt. Eneo kubwa la mchezo limechezwa kati, halafu eneo upande wa Liverpool, halafu ndio upande wa Arsenal ni eneo la mwisho, ukiugawa uwanja kwenye thirds tatu kwa mujibu wa takwimu. Sasa huyu Carragher alikuwa anaangalia mechi ipi akaja na comment kama hiyo? Kwa hiyo hilo tulitaka kuliweka sawa. Na mwisho kuna madai kwamba baadhi ya watu wanadhani Arsenal is out of the title race. Nalo hili ni maajabu. Kwangu mimi title race inaanza January. Sasa hivi ni mechi 9 tu, robo ya ligi. Bado robo tatu ya mechi hazijachezwa. Ni vipi title race? Kama itaendelea na mwendo huu, basi kweli Arsenal haitaweza kuwepo kwenye title race. Lakini nani anaweza kutabiri kwamba Arsenal itacheza hivi hivi? Mechi zilizochezwa, kuna mechi ambazo Arsenal imeperform vizuri. Mechi ya jana, hii mechi ya Liverpool haikuwa mbaya kiasi hicho performance ya Arsenal. Sidhani kama hata hao Liverpool hawakuimpress kiasi kikubwa sana, labda wakacheza mchezo wa hali ya juu ambao ulitofautiana sana kiwango na Arsenal. Liverpool imecheza mchezo wa kawaida kabisa, na hii ndio ilikuwa big test ya Liverpool. Hii ndio mechi ya kwanza ya Liverpool inakutana na timu ambazo zimemaliza kwenye top 5 msimu uliopita, na Liverpool imeshindwa kuonyesha mchezo wa kuvutia mno, kuonyesha kwamba wao ni better title contenders kuliko Arsenal kimchezo. Performance wise, yani generally kwa mujibu wa point, of course Liverpool inafanya vizuri, lakini Arsenal imeshacheza na Manchester City, imeshacheza na Liverpool, imeshacheza na Aston Villa, imeshacheza na Tottenham, na hizi ndio timu zilizokuwa kwenye top 5 msimu uliopita. Pamoja na Arsenal yenyewe inatimiza timu ya 5. Liverpool hii ndio mechi ya kwanza katika kukutana na top 5. Kwa hiyo imekutana na wabwitu wabwitu huku chini ndio inaongoza, iko kwenye nafasi ya pili. Sisemi kwamba Liverpool inacheza vibaya. Ninachosema kwamba Liverpool bado haijapata test ambazo Arsenal imeshapitia. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Arsenal phase iliyobakia ina nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri zaidi, japokuwa mazingira hayako hivyo. Arsenal inakabiliwa na tatizo la bahati mbaya la jinamizi la majeraha. Kwa mara nyingine kumekuwa kuna mchezaji mpya aliyejeruhiwa kwenye mechi hii ya Liverpool, ambapo Gabriel Magalhaes alitoka akiwa ana maumivu ya goti. Tunadhani Jurrien Timber hajaumia, alipata cramp kwa vile inaelekea kutokana na maumivu aliyokuwa nayo hakufanya mazoezi ya kutosha. Yeye hata Bukayo Saka hakuonekana ana level ya fitness ambayo ilitakiwa, wote walikuwa wamepumzishwa. Na kitu chingine ambacho tunaweza kukiongea ni wazi kwamba hamstring ya Bukayo Saka ilikuwa ni grade 0, ndio maana ameweza kucheza mechi ile. Kwa hiyo bila shaka Bukayo Saka alikuwa akifanya mazoezi ambayo hayajumuishi kutumia miguu ili kuprotect hamstring injury yake, ambapo kwa kawaida inachukua kama siku 10 hivi zero grade hamstring injury. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumekusudia kuyaingereza. Kuhusu swala la title race, mimi naamini kwamba title race haijaanza, itaanza January. Tukumbuke kwamba msimu uliopita, msimu wa 23-24, January Arsenal ilikuwa inashikilia nafasi ya 4. Nafasi ya 4 ikiwa pointi 5 nyuma ya league leaders ambao kipindi kile walikuwa ni Liverpool. Nafasi ya pili ilikuwa inashikiliwa na Manchester City na nafasi ya tatu ikawa inashikiliwa na Aston Villa. Na ilikuwa ni Arsenal ambayo ilikuwa nyuma pointi 5 baada ya mechi 20 iliyokimbizana na Manchester City kwenye title race mpaka siku ya mwisho ya ligi. Kwa hiyo kusema kwamba baada ya mechi 9 eti gap la pointi 5 ndio timu imeshatoka kwenye title race, huu ni ushabiki tu, au tuseme ni watu ambao wanataka kutengeneza stories ambazo ndani yake hazina ukweli. Sisemi kwamba definitely Arsenal itakuwa ni moja kati ya title contender. Ninachosema kwamba timu ambazo ziko nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano au ya sita hivi, mpaka Aston Villa na Chelsea, wana nafasi kubwa ya kuendelea kuwepo kwenye title race iwapo performance zao zita improve kwenye mechi karibu 27 zilizosalia kati ya 38. Vipi mechi 9 tuziamue kwamba nani tayari yuko kwenye, na gap ni pointi 5, timu ambayo hata iko nyuma pointi 8 bado ina nafasi kubwa sana ya kurecover. Tukumbuke pointi 5 ni timu imetoka sare 2 tu au 3, au imekuwa defeated mara moja na sare 2 tayari na sare 1 tayari imeshapoteza advantage ya pointi 5. Hilo linaweza kutokea katika mechi 27 zilizosalia. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kile ambacho tumekusudia kukiwakilisha. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana endelea kutufuatilia na tunakushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia kwenye Ganaz Media.